Alikuwa na mtumishi. Hebu wote sema mtumishi wa nyumba ya Sauli. Hakuwa mwana, alikuwa mtumishi wa nyumba ya Sauli. Mwana usipokaa vizuri, mtumishi atamiliki miliki zako. Na katika kipindi hicho nacho, kanisa au watu wa Mungu waliompokea Bwana au huduma yoyote ya Bwana au watu wote ambao wanamwamini Bwana, utawakuta mali zinamilikiwa na watumishi. Na Suleiman anasema, nimeona jambo la kushangaza duniani, mwana wa mfalme anatembea kwa miguu na watumwa wamepanda farasi. Anaposema farasi, usiseme farasi leo, maana utalifanya jambo liwe jepesi. Hebu sema wana wa mfalme wanatembea kwa miguu, watumwa wanaendesha Benz, BMW, Lexus, nyingine. Ukijua nafasi yako, utaenda kusoma mikataba ya baba yako na utaweka sahihi zako na utachukua gari yako, utachukua nyumba zako, utachukua biashara zako, utachukua haki. Woo! Sema ya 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 ya. Moto fire. Naona watu wakiweka sahihi. Naona watu wakiingia kwenye mashamba yao. Naona watu wakiingia kwenye biashara zao. Na watoa kila waliokalia farasi wako. Na watoa kila waliokalia mashamba yako. Na watoa kila waliokalia mali zako. Watu wa Mungu wanaenda kumiliki mwaka huu. Watu wa Mungu watamiliki kila mahali mwaka huu. Kwenye siasa utamiliki, kwenye biashara utamiliki, kwenye kazi utamiliki, kwenye ndoa utamiliki, kwenye kazi. Sema ya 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 ya. Nani amekudanganya wewe huwezi kuolewa? Nani amekudanganya wewe huwezi kupata watoto? Nani amekudanganya wewe huwezi kuendesha gari yako? Nani amekudanganya wewe huwezi kujenga nyumba yako? Pokea! Inua mikono, sema napokea, napokea, napokea. Woo! Ayaya.